Jina langu ni Tito Mbilinyi na wengi mkoa wa Ruvuma wanafahamu jina la Mwilamba. Jina la Mwilamba ni kampuni. Lakini jina langu kama nilivyoanza kwa utangulizi. Swala kubwa tunajua sasa hivi ndio msimu wa kilimo. Kila mwananchi wa mkoa wa Ruvuma anajua hili. Sababu wakulima wa mkoa wa Ruvuma kuanzia mfanyakazi, mfanyabiashara, mkulima, wote ni wakulima tu ambao wanashughulika na mashamba wote pamoja. Sasa mahitaji ya mkoa wa Ruvuma ni makubwa mno, kuanzia mbegu pamoja na mbolea. Sasa tumefika tu mwanzo wa msimu tunaanza kilimo, basi upande wa mbegu kumekuwa na shida, hususan zile mbegu ambazo ni rafiki sana kwa mkulima. Na mkulima mwaka jana walipata tija mbegu hii ya Sidiko inaitwa Tembo 719, walipata tija kubwa sana. Sasa mwaka huu imekuwa wote karibu wakulima wameegemea huko huko kwenye mbegu hiyo, na mbegu hiyo sasa imekuwa changamoto, haipatikani na inafika mpaka bei zinapanda ovyo ovyo kwa sababu haipatikani, kila mmoja anahangaika anapoweza. Sasa nawaletea wakulima. Mimi niseme kwamba wakulima mwaka huu mtusamee, kwa sababu kwa jitihada zote tunapigania, lakini bado mafanikio ni madogo. Hata hivyo wiki iliyopita hii imekuja kama tani 30 hivi, lakini imechukuliwa juu juu. Kwa mfano mimi hapa nilipokea tani 10 tu, lakini haikuingia hata kwenye store. Sasa tumejaribu, tunaendelea kuwasiliana na makampuni ambayo yanazalisha ile mbegu, wanasema wiki ya kesho hii inaweza kuwa nyingi, kwa sababu maeneo mengine wanakuwa tayari, kwa mfano Mbeya na sehemu za Katavi wapi wanamalizia kupanda. Na maana huku sisi hatujachelewa mpaka tarehe 25, tarehe 28, 30 mnaweza mkapanda tembo na tembo ikaenda vizuri tu bila shida, mradi mvua isikate mapema. Lakini tuwe na tahadhari na wenzetu watabiri wa hali ya hewa wanasema kwamba mvua mwaka huu haitakuwa nyingi sana, lakini kwa sisi ikinyesha mpaka mwezi wa 4 tutakuwa tumepona katika mkoa wa Ruvuma. Kwa uzoefu wangu tutakuwa tumepona kabisa. Tembo itazaa vizuri tu, ni miezi 4 tu, siku 120 ambayo tayari tutakuwa tumeina.
Labda
Sasa hili changamoto la mbegu tujitahidi, na kama wakulima mtakuta kweli hii mbegu haipo, muje duka la Mwilamba mpate mbegu mbadala. Zipo mbegu mbadala ambazo zinafanana na tembo na mtapata mazao yenu ya kutosha vizuri kabisa. Alafu sasa tunakuja mbolea. Mbolea nayo ninawahimiza wakulima kwamba muanze kuandaa mapema. Kama mna akiba ya fedha, nunueni mapema. Mbolea nazo itakuwa changamoto tena kuliko hata mwaka jana. Nadhani swala kubwa nimemuelezea mtangazaji hapo kwamba swala la mbolea tusije tukadanganyana. Mwaka jana imepita ugonjwa wa corona. Corona, nchi zinazozalisha mbolea zimeathirika kwa kiasi kikubwa, ambayo watu wengi walijifungia, ina maana uzalishaji ulikuwa mdogo, ambayo sasa hivi utakuta sasa hata kwenye soko la dunia bado mbolea imepanda, iko bei juu. Ndio maana mtakuta ilianza na 49, 47, leo imeshuti mpaka 54. Ina maana kadiri dola inavyozidi kupanda, maana yake itaendelea tena kuongezeka. Sasa hili afadhali kwa sasa tulipo hapa, mkulima yote kama na akiba anunue kuliko baadaye tena ikapanda zaidi afu ikawa shida zaidi na mkulima ukashindwa kabisa. Kama ulikuwa unashindwa 49 au 47, je, ikifika 50 au 60 tutanunua?
Haiwezekani. Labda umegusia hapa kwenye upatikanaji wa mbegu. Umesema tembo inakuja wiki ya Jumatatu au mwishoni mwa wiki hii. Lakini je, tembo ambayo inakuja wananchi wengi wanaitaka itakidhi mahitaji ya wakulima ambao wanataka hiyo mbegu katika mkoa wa Ruvuma na hasa hapa mjini Songea?
Nadhani tulivyoongea na wakurugenzi na mkurugenzi wa kampuni jana alikuwa Mbeya kwa sababu ana kazi Zimbabwe. Alikuwa Mbeya akitembelea, na hata hivyo siku mbili tatu hizi anaweza kufika Songea kwa ajili ya kuongea naye. Sisi tutakachomuhimiza ni kwamba atuletee mzigo wa kutosha, kwa sababu hizi mbegu zilizotangulia hizi tayari zimepunguza kasi ya watu, tayari wengine wamenunua kidogo kidogo, maana watakao baki watabaki wachache.
Wengine watanunua mbegu zingine aina nyingine, hata wengine sio wote watapenda hiyo hiyo, wengine wanaweza kununua aina nyingine. Na maana tutakuwa kidogo angalau tumesogea. Tukishasogea kwenye mbegu, manake zoezi la mbegu litakuwa linaisha, kwa sababu mwezi wa kwanza mpaka tarehe 15 inakuwa mbegu, zoezi la mbegu linakoma kabisa, linakuwa halihitajiki Songea. Tunaanza sasa mbolea inahitajika mwezi wa kwanza na wa pili ndio inahitajika kwa wingi zaidi. Unaona? Sasa pale mahitaji yanavyokuwa makubwa ndio utakuta gap la mbolea sasa
Linaonekana
halionekana. Inaonekana wazi kwamba kuna gap la mbolea.
na mbolea inakuwa shida sasa kwenu.
Inakuwa shida. Ndio hapo tunawakumbusha viongozi wawe makini kwa hilo.
Neno lako la mwisho?
Neno la mwisho mimi ni kama nilivyosema kwamba kati ya serikali na sekta binafsi tuwe kitu kimoja. Na uchumi hauwezi kwenda kama sekta binafsi inakaa pembeni. Sekta binafsi ni muhimu kabisa kwenye taifa. Ni muhimu kabisa. Lakini utakuta kuna urasimu ambao ni urasimu ule wa kukwamisha maendeleo. Hicho ndio tunacholalamika kama wadau kwamba urasimu ule watowe ili twende kama twende na falsafa ya rais wetu John Pombe Magufuli anasema hapa kazi tu.